Kasamalu liko na Ben hapa, tupige story mbili tatu kuhusu nyimbo yake mpya inayokuja. Mzee, inakuwaje?
Ah, fresh kama kawa kaka.
Kama kawa. Kuna hii ngoma yako umetoa inafanya bomba sana. Kuna mtu pengine anaweza kana anajua anaisikiliza lakini hajui jina. Nyimbo yako kwanza ilikuwa inaitwaje?
Wimbo wangu wa kwanza ilikuwa inaitwa Nikubalie. Nikubalie. Nimeandika vitu vingi sana kwenye hiyo ngoma, vitu vingi sana sana. Yeah.
Umemwimbia mwanamke, umemwimbia nani?
Yeah, unajua vijana waliokuwa wengi sana wanapitia changamoto ya kupata msichana halafu anakuwa anamsumbua sana. Si unajua zile anamweleza kwa anaandika namna gani kwamba na mimi ukinikubalia nafanya vipi ili uenjoy, yani enjoy mwanamke nikubalia. Yeah.
Sa ushia kupitia situation hiyo kwenye maisha that way ukaandika hiyo nyimbo?
Yeah, of course nishapitia sana sana sana, yani kuanzia of course nilivyoanza kujua mapenzi, yeah, nishapitia changamoto nyingi. Yeah, ilishakuwa hivyo, nishawahi hata kuwa naweza kueleza alafu inaonekana sababu zangu hazina msingi. Zaidi kunibeza na nini, basi nikawa muda mwingi na kama sumu zinaongezeka, si unajua? Yeah.
Rais alikuwa anakubeza kwa sababu gani? Ulikuwa una mkwanja, ulikuwa una nini?
Sijajua kwamba shida ilikuwa ni nini. Yaani hadi sasa hivi sikuwahi kujua kwamba zamani ilikuwaje watu walikuwa wananikataa. Yaani wale ambao nilikuwa nawaelewa walikuwa wananikataa of course. Yeah.
Pengine whisky kama ilikuwa sababu labda pengine mkwanja ulikuwa hauna.
Si, yani ni kitu ambacho nakiona kama kipo far away kwa sababu unaona anaukataa wewe afu anayemkubali kama mko the same. Kwa sijaelewa kwamba shida ilikuwa ni nini hasa. Yeah.
Lakini ilikuwa inakuumiza sana hiyo hali.
Ah, sana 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 sana.
Ilikuwa inakukata moto.
Vibaya mno. Yaani kuna muda mpaka usingizi ulikuwa unakosekana. Nawaza nifanye nini mpaka basi na mimi wanione mtu wa thamani sana. Yeah.
Kitu gani ambacho watu wengi hawajui kuhusu maisha ya mahusiano afu wanafikiri laiti wangekuwa nakijua singekuwa wanadharauliana?
Da, yani unajua mahusiano bana ni kitabu cheusi yani, kitabu cheusi ambacho maandishi yake huwa hayasomekagi vizuri. Yani mtu unaweza akafundishwa hivi alafu unaenda kukutana kitu kingine kipya kabisa ambacho wewe nani ukisikia. Of course sina la kusema na sina comment kuhusu hilo. Unapambana na jambo ambalo umeukuta kwa muda huo. Yeah.
Okay. Nitajie changamoto ambazo umekutana nazo kutoka kwa mashabiki baada ya kutoa hiyo ngoma, labda kitu gani ambacho kilikuwa watu walikuwa nakifanya kwenye hiyo ngoma?
Kitu cha kwanza ilikuwa ni jina tu ilikuwa changamoto. Yaani hata wale watu walikuwa wanasikia kazi na nini, walikuwa hata hajui ni mtu gani katoa ile kazi kwa sababu nimetoa kama audio na nini. Kwa walikuwa hajui. Hata mtu nikimtumia kwanza ile kuamini moja kwa moja kama huyu jamaa ndo kafanya hiki kitu ilikuwa changamoto kubwa. Pili, wakawa wanaona kama yani hawajawahi kuona kama nina kipaji hicho cha muziki. Kama nimeandikiwa nyimbo, nimeimbiwa, sijaweka saundi mimi. Changamoto kama hivyo ndio napata. Hata kwenye comment nyingi sana zimeandika hivyo kwamba wewe bana tunakujua kitambo, hatujawahi kuona hiki kitu. Wewe umetoka wapi mpaka sasa unaweza kuimba hivi? Kwa hawaamini kama ni sauti yangu. Ndio maana sasa hivi nawaza namna gani toe audio video sasa ili wajue kwamba yeye yule tulikuwa tunamuona kipindi hicho alikuwa ni yeye.
Kwa hiyo inawezekana ukatoa ngoma ikahiti alafu mtu asiamini kama ni wewe.
Of course sana sana sana, kwa sababu tunajua wasanii tuliokuwa wengi wa kibongo majina tunabadilisha, sio majina yale ambayo tumezaliwa nayo. Unakuta mtu mfano kama mimi nipo studio namwambia bana, mimi natamani niwe hivi nilivyo, jina langu liwe hivyo. Sio, umeelewa? Ah, producer inabidi akataa bana, mbona kama Yusufu Yusufu kama sio la kisanii hivi, utakutana na changamoto nyingi, si unajua? Basi kama basi tunafanyeje? Basi kama fresh tutaangalia cha kufanya. Hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Ngoma yako mpya inakuja inaitwaje?
Ngoma yangu inayokuja sasa hivi inaitwa Wapi? Yeah, inaitwa Wapi? Inazungumzia namna gani mtu anapitia situation za mapenzi, inafika muda tena anauliza sasa, kama nishakataliwa kwa sababu hivi na hivi na hivi, sasa nitakubaliwa na mtu gani? Yaani hapo ulishajiona labda wewe pesa hauna, una matatizo, labda familia yako haiko vizuri au ina changamoto fulani. Kwa unaanza kujua sasa nampata wapi mpenzi sasa ambaye ataweza kaja akaishi na mimi vizuri. Yeah.
Sawa. Hiyo nyimbo umejipangaje kwenye strategics ili watu wakujue kwamba hii ngoma ameimba huyo mtu?
Yeah, issue ya kwanza nilianza kutoa audio. Nilivyotoa audio nikatoa video pia. Nilivyotoa video nafikiria vitu vingi sana. Yaani kama management yangu kama itakuwa vile ambavyo nilikuwa na feel itafanya, inawezekana nikasogea watu wakaanza kuamini kabisa huyu ni yule tulimsikia kwenye Nikubalie na hii ngoma ni ya kwake. Yeah.
Okay, sawa. Niambie kuhusu kitu kimoja. Muziki bila management unakuwa ni mgumu sana. Wewe una management?
Mimi sina management ila na supporters ndo wananisupport. Unajua nilikuwa ni mtu ambaye siamini. Kwanza nilikuwa siamini kwenye muziki, naona kama changamoto ni nyingi. Kwa watu tu ndo ile nasema mwanangu, fanya bana, fanya, tutakuwa tunasaidia vile vile, sio zile. Kwa hasa namwambia mimi naona nikifanya sio nikafika, inaona kama kufika inakuwa ni issue kwa sababu unapeleka nyimbo labda radio fulani, wanakwambia labda kitaka kiasi hiki, kiasi hiki, kiasi hiki, unajikuta kiasi unachokitaja unakuwa hauna. Kwa unabaki tu unarudi, basi siku nikipata nami labda kiasi unachokitaja labda taanza yani kuanza mipango sahihi. Yeah.
Kwa unapambana mwenyewe
Yeah, napambana ila support naona watu wana, yani watu ambao washa kusikia nyimbo zangu ndo wana kidogo wanatia mikono midogo midogo. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
kidogo, unapata sehemu ya kufanya mambo mengine.
Yeah, of course now. Yeah.
Sawa. Pengine kitu gani ambacho nakiona kwenye muziki my brothers wametangulia lakini wanakikosea kukifanya, alafu wanatamani kupata nafasi kukifanya?
Mimi sijawahi kuona wanakosa wapi mablo. Yani ni watu ambao mimi nikitazama najifunza vitu vingi sana. Yani najifunza vingi, yani kimtazama Bro, Diamond, Alikiba, Mario na nani. Yani kila mtu ana engo yake ambayo amefanya kuwa engo nzuri sana. Yani wananifurahisha of course, yani kitazama natamani one day na mimi katika engo yangu nitengeneze kitu ambacho ni bora zaidi. Ila si semi kwamba kuna sehemu wanakwama kwamba mimi ningekuwa mimi na hapana. Najifunza vingi kutoka kwao. Yeah.
Kuna namna unajifunza vitu vipya.
Sana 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 sana.
Sawa. Pengine mtu wanakwambia kitu gani ambacho ungetamani maybe watu wa surprise kutoka kwako kitegemee kikubwa mwaka huu ni kitu gani?
Surprise ya mwaka huu na tamani kwanza kutoa nyimbo ambayo itakuwa kali pia itanitambulisha mimi. Yani wakisikia hiyo nyimbo nasema ni mtu fulani kafanya kazi, anafanya kazi nzuri na nini, si unajua zile. Yani na mimi siku moja niwaoneshe Watanzania kwamba na mimi ipo siku nitakujaga nikamate bendera yani ya Tanzania kupeperusha manchi mengine ya mbali sana.
Sawa, tumalize kitu cha mwisho. Watu wakikuhitaji kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Wananipata kwa jina la Nabeno kote, natumia Nabeno kote, yeah.
Mitandao yote.
Mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru kwa nafasi yako na Ben.
Yeah, asante sana na nyie pia.
Au una chochote cha kuambia Tanzania?
Watanzania mimi ni waahidi, niko nahisi niko chini yao, natamani siku moja kufika mbali. Na wakiona sound fulani ambayo itakuwa labda inaboa, atakuwa anasema na mimi nitaendelea kujifunza, ushauri nitaupokea, comment nitakuwa nasoma sana. Na mimi nitafanya vile ambavyo watakuwa naelekeza ili tuende wote sawa sawa. Yeah.